Wamechoka na uchawi ndio kibwagizo kwa umati huu wa wananchi wa kijiji cha Sunuka, halmashauri ya wilaya ya Uvinza hapa mkoani Kigoma. Ikiwa ni juma moja la wanachoita Operation Saka Wachawi, zaidi ya waganga wa jadi 10 toka Sumbawanga wamepewa dhamana hiyo. Si vijana, watoto wala akina mama waliohofia maandamano haya hadi mpakani mwa kijiji cha Rulinga kuweka vizuizi dhidi ya mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Elias Mathamani asiingie katikati ya kijiji chao, wakidai atazuia operesheni hiyo. Badala yake walimuomba aridhie akiwa hapa hapa mpakani.
Watu wamekwenda kuweka mizigo kule sekondari ili watoto wasifanye vizuri. Mpaka leo tunashindwa kuogelea kwa sababu ya watu fulani kutuwekea madhara, kitu kinachoitwa mamba. Na si mamba zile halali, ni watu wametengeneza jiografia itwe tu mamba, lakini ni mtu ili aje kuchukua watu.
Teua wazee zaidi ya wazee wanne, lakini wazee wetu wamekuja wilayani walionekana ni pumba za mahindi. Sasa kweli, mkuu wa wilaya, kama unapenda wananchi wako, kwa mwezi utazika vijana 6.
Wananchi ndio wamechukia, wamesema hili haliwezekani. Kwa hiyo tunaomba mturuhusu. Wananchi kilio chao ni Kamchape aendelee kufanya kazi na hakuna madhara.
Sasa haya mimi nimeyapokea, naomba ile kamati, naomba na ile task force inayofanya kazi tukutane, tujadiliane, na asubuhi nitawapa majibu.
Hapa ikawa tamati bila makubaliano. Kamati ya usalama ikarudi nyuma vijiji viwili hadi Ilagala, wakajadili na kutoa tamko rasmi.
Na swala hili lilianza toka wiki iliyopita, tulishatoa katazo, lakini leo mchana tukasikia kwamba jambo hili linaendelea. Kwa hiyo baada ya kutokuelewana katika mkutano, tumekuja tena tumefanya kikao pamoja na viongozi tukijadili swala hili, na wale wanaojiita waganga kuanzia sasa waondoke katika wilaya yetu, hatutawahitaji, na hatua kali zitachukuliwa kwao waganga wenyewe, lakini pia na wale viongozi ambao wanashirikiana nao.
Imeelezwa baadhi ya wananchi wanachangishwa takriban 5,000 kuwezesha operesheni hii inayodaiwa kupata baraka za serikali ya kijiji. Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji Hamisi Idi hakupatikana katika mkutano huo ili kutoa ufafanuzi. Jacob Ruviro, Azam News.